Awali baadhi ya wananchi wakatoa kero zao kuhusiana na mchakato wa malipo pamoja na uandikishwaji wa majina kwa ajili ya mpango huo wa mashamba.
Mheshimiwa Rais alivyotoa taarifa ya kuwafutia lizi, hatukusikia kwamba mkifutiwa lizi mtalipia hizo hela. Kwa mfano shilingi 300,000 tulikuja ambiwa, tuliletewa na mabango hapo, 300,000 kwa mkazi na 800,000 kwa sio mkazi.
Kuna wakina mama walikuwepo nyumbani, wanaishi nyumbani kwao, wakawa wamelima kule kwenye yale mashamba, amepanda mimea yake, lakini akapata mwenza wake akaolewa, anaishi kwa mume mji mwingine na ameandikisha jina hilo, jina halikurudi. Je, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili unalisemeaje?
Kero yangu kubwa na uchungu wangu mkubwa, mwenyekiti wa kitongoji cha Ngomeni Moja Robert Jala Kibada amenikataa kuniandika kwenye kupata mashamba, na ni mzawa, ni mkuzi, nimezalia pale, nimezeekea pale. Watu wameingia, mimi mwenyewe sikuandikwa. Kwa nini mimi mzawa nisiandikwe? Wageni wa Tanga wote wameandikwa.
Akizungumzia swala hilo, kaimu mkuu wa idara ya ardhi wa halmashauri ya wilaya Muheza Isa Msumari amesema kuwa maelekezo ya serikali ni kuwagawia wananchi hekari 2.5 bure, na kwa wale waliovamia kama zikizidi hapo watatakiwa kulipa 300,000 kwa hekari moja.
Kwa sisi wataalamu tukapendekeza ili kutengeneza haki na usawa, wale waliolima mazao ya kudumu wakomboe ardhi iliyoongezeka kwa kulipia fedha ili kutengeneza usawa na kuondoa malalamiko kwa wananchi.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akaagiza mchakato wa ugawaji ufanyike kwa haraka sambamba na kuundwa kwa kamati zitakazojumuisha viongozi wa vitongoji na kata ili kusimamia usawa.
Nimekuta mchakato unakwenda kwa kusuasua. Jambo hili halikubaliki. Nimewapa kipindi cha miezi 2 swala hili na kazi ya ugawaji mashamba iweze kukamilika mara moja. Tuunde kamati zikishirikiana na viongozi wetu wa vijiji na vitongoji ili tuweke uwazi kwenye ugawaji, ili tugawe mahala ambapo kweli anastahili kugawiwa.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.